Bwana uhali gani, na napenda nafasi hii tuweze kuchukua tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya leo, ikiwa ni Disemba tarehe 15, 2022. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Tuanze na gazeti la Sport Raha ambao unasema ni burudiko tosha kabisa, Yanga hawaogopi, hawaongopi wanasema. Yatenga bilioni 1 kombe la shirikisho. Wachezaji matawi mashabiki wahusishwa wote. Kama kawaida Mkude aondolewa Simba. Simba mmesikia Aden Lage. Mtibwa Sugar kusajili beki striker. Na gazeti lingine gazeti la Sport Extra ikiwa leo ni Alhamisi ambayo unasema Simba Sport yapewa winga wa Ubelgiji, meneja wake afunguka dili ilivyo, na Yanga yaitisha TP Mazembe. Jembe jipya laipa masharti Simba. Saido aaga rasmi Geita. Aucho aitega Yanga. Gazeti la Mwananchi linasema Chadema sasa kimkakati zaidi, na wauaji walitumia dakika 3 tu kukatisha uhai wa Lota. Gazeti lingine gazeti la Nipashe mnasema serikali yasikia kilio cha mimba utoro wanafunzi. Gazeti hili hili pia nasema Paroko kotini kwa madai wizi milioni 20. Shahidi angua kilio kizimbani kesi mauaji ya trafiki. Gazeti lingine gazeti la Uhuru mnasema deni la taifa himilivu. Milioni 1 wachaguliwa kidato cha kwanza. Mama watoto wake kotini tuhuma mauaji. Majaliwa asisitiza kasi ugawaji wa mbolea. Gazeti la Majira wanasema vitendo vya ubakaji tishio jipya Arusha. Samia azipatia Ubungo Ilala bilioni 11.7 za maji. Pingamizi la Sabaya la tupwa nalo. Haya ni magazeti ya leo niliyofanikiwa kuyapata mapema kabisa ikiwa ni Disemba ya tarehe 15 mwaka 2022. Basi na ziada nasema asante kuweza kuwa na mimi. Subscribe hapa Jimpo TV ili kuweza kupata magazeti mapya mengine ambayo tulikuwa tukiyatoa kwa muda tofauti. Basi sina ziada nasema asante. Kama hujasubscribe, subscribe. Kama hujasubscribe basi tuko pamoja zaidi.